VOA Mitaani leo imetembelea mtaa maarufu wa biashara ndogondogo Kongo jijini Dar es Salaam kuzungumza na wafanyabiashara ndogondogo maarufu kama wamachinga.
Haya masolesole ya mchomba magaone masolesole. Oko dada oko.
Wamachinga hawa kwa sasa wako katika pilikapilika za kupata usajili na vitambulisho kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ili kutambuliwa rasmi kama walipa kodi halali. VOA Mitaani ilitaka kujua maoni yao.
Manake hizi kazi ni kama kazi nyingine. Kutokana na utawala mwingine ilikuwa kidogo tunadharurika, lakini tunashukuru hili swala kutufikia.
Inafikia mahala kwamba tuko huru zaidi kuliko ni wakati ule ambao tulikuwa tunabuguziwa, tunapoteza mali nyingi, tumepata hasara nyingi sana. Watu wengine wako jela mpaka leo.
Wamachinga tufahamike katika nchi hii kama wafanya biashara wadogo wadogo. Na kweli tunashukuru uongozi wa awamu wa tano umeamua kufanya kazi na wamachinga.
Wamachinga wanawake nao hawakuwapo nyuma katika kufanya biashara na kuzungumzia kutambuliwa rasmi kama walipa kodi.
Kwa kitambulisho pia, hata mtu akiibiwa anakuwa anajua kwamba sehemu fulani machinga fulani ndo nilipoibiwa, au nguo yangu inarudisha sehemu fulani kwa machinga fulani. Sasa kwangu mimi nimeona kuna advantage kwetu na kuna advantage pia kwa wateja.
Hata hivyo, licha ya kupokea vyema mfumo huu wa usajili kama walipa kodi halali, wamachinga wanataka kodi hizo zitozwe kulingana na kipato chao.
Ila isipokuwa sisi tunazidiana kipato. Kuna wengine kuna hali ya chini na kuna wengine hali ya juu kwa sisi wa machinga. Unaona? Kuna wengine kipato chao ni kidogo.
Inabidi weke ushuru ambao unalingana na kipato chetu. Manake sio kwa kuwa wanatusajili tena wanatuwekea vitambulisho ikawa ushuru ambao wanapanga wao bila kujadiliana na sisi. Kwa hiyo tunaomba hilo swala lifike pamoja na sisi, watuombe ushauri na waangalie kiasi gani kinatufaa kwa kuhusu kulipa ushuru, tuweze kulipa ushuru, tuweze kuwa pamoja.
Ukipanga kodi hatuna shida, ila maadam tutambulike, tujulikane, kwa sababu ya hii usumbufu ambao tunasumbuliwa kila wakati, tunakuwa tunakosa uhuru wa kufanya kazi yetu.
Nikiripotia VOA Mitaani kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Dina Chahali.